Okay, sawa. Jukumu la mwenyekiti wa kwanza kwa jina anaitwa Mfaume Mohamed Mtikariohi. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matokeo, kata ya Mabibo. Jukumu la mwenyekiti wa serikali ya mtaa sio kuzuia zoezi, kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa hayupo juu ya mamlaka ya mahakama. Sawa, swala ni la mahakama. Na hata wale brokers wanaokuja kuvunja, naamini ile kazi hawajaanza leo wala jana. Sidhani kama kwa fikra ya kawaida kwamba wanaweza wakaja tu wakavunja bila kupata maelekezo kutoka mahakamani. You see? Kwa hiyo katika swala hili kesi ilishaga 2019. Sawa. Na katika kuisha 2019 na wao walipewa taarifa, na kwa mujibu wa taarifa kwamba hawakukata rufaa. Sawa. Sasa baadaye pia walipewa nadhani notice. Umeona? Lakini pia baadaye na mimi mwenyewe kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa katika tawi la Chama cha Mapinduzi CCM Matokeo. Sawa, nilifanya jitihada kama mwanachama lakini kama kiongozi kuhakikisha tunapata decree kwa ajili ya kuwataka wale watu waliovamia yale maeneo kuondoka kwa hiari. Na nikabandika zile decree, nikabandika. Kwanza awali nikaenda kuwakabidhi mikononi kwa wale waliokuwepo. Maana miongoni mwao wale walioshtaki wengine wamefariki, wengine wapo. Wale waliokuwepo nilikabidhi mikononi na wapo waliokataa kuzipokea. Walipokataa kuzipokea nikakutana na mwanasheria akaniambia nizibandike. Nikabandika, lakini wengine walidiriki kuchana ile decree, sawa, ya mahakama. Lakini bado pia wengine walinishushia na matusi. Unaona? Lakini mimi nilivumilia kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mjumbe auawi, nimetimiza wajibu wangu kwamba kubandika decree kwa mujibu wa utaratibu. Baada hapo nikaachana. Kwa hiyo hata zoezi la leo linakuja, mimi sijui kuhusiana na issue ya kesi kwamba imekuwaje au imekwendaje. Mimi tu kwamba nimepigiwa simu mwenyekiti kuhusiana na swala la kesi iliyoisha kwenye tawi la Chama cha Mapinduzi Matokeo, sisi kama brokers tumepata go ahead ya kuja kufanyaje? Kuvunja. Sasa mimi naanza kuwazuia.
Lakini kweli wananchi hawakupata taarifa kwamba wanakuja kuvunjiwa usiku wa kuamkia.
Maana ya kupewa notice ya kutoka mahakamani ndio taarifa. Hakuna sehemu ambayo utapata taarifa kwenye chombo cha habari. Sawa? Kwa sababu asili yake wale mabwana brokers wenyewe wanakuambia kwamba baada ya kupewa zile notice na kubandikiwa, hiyo ndio taarifa unapaswa ufanyaje? Uondoke. Hakuna atakaye kuja kuwatangazia kwa kupitia kipaza sauti. Sawa? Kulingana na uzoefu wa kazi yao. Kwa hiyo sasa mimi nilipohoji, jamani, kama hamjawapa taarifa wao wamesema bwana, ukiwapa taarifa ni rahisi kuleta ambush hapa na kuanza kuumizwa. Na sisi tunahofia maisha yetu na hizi kazi tuna uzoefu nazo pia. Sawa? Kwa hiyo katika swala hilo mimi sina majibu zaidi. Sana sana labda mwafuate viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio wana majibu sahihi.
Na hiyo notice, hiyo karatasi ya notice iliwapa muda gani? Ilitolewa lini na iliwapa muda gani?
Kwa mujibu nilivyoiona pale walipewa siku 14 mwaka 2021 kama sijakosea. Alafu na mwaka wa 2022 pia walipewa notice ya pili kwa siku 14 vile vile. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo unapopewa notice afu hukuondoka, ukapewa decree yenye ukutaka uondoke kwa yale hukuondoka. Nini cha kufanya? Kwa hiyo ndio maana nikasema majibu sahihi watakuwa wanayo viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio wenye dhamana. Yes.
Mimi niko ofisini hapa.